Rais Jakaya Kikwete amesema miaka michache ijayo ukanda wa mikoa ya kusini ndio utakuwa ni kichocheo kikubwa cha uchumi wa nchi kutokana na uwekezaji mkubwa wa viwanda katika ukanda huo, na hakuna namna yoyote ya kuzuia hali hiyo kutokana na fursa za kiuchumi katika mikoa hiyo. Rais Kikwete amesema hayo wakati wa mkutano wa kuwaaga wananchi wa mkoa wa Mtwara katika kiwanja cha Nangwanda Sijaona, ambapo aliambatana na mawaziri mbalimbali akiwemo mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. John Magufuli. Jafar Haniu na taarifa kamili.
Rais Jakaya Kikwete amezungumza na wananchi wa mkoa wa Mtwara na kutumia fursa hiyo kuaga rasmi na kubainisha kuwa mikoa hiyo ina rasilimali mbalimbali ikiwemo gesi na uwekezaji wa viwanda kama kiwanda cha saruji na mbolea ambavyo vitakuwa vikubwa katika ukanda wa Afrika Mashariki.
Lindi na Mtwara kwa sababu ya uchumi wa gesi itakuwa ndio mhimili wa uchumi wa nchi hii. Nataka niwahakikishie, narudia kuyasema, asiwababaishe mtu yoyote. Hakuna namna ya kubadili mwelekeo wa ukuaji wa uchumi wa Mtwara. Hayupo. Hakuna namna ya mabadiliko hayo kutokea. Na katika kipindi hiki gesi yenyewe ni kichocheo kikubwa cha kukua kwa uchumi. Gesi inahitajika kwenye kiwanda cha mbolea. Ndio maana kiwanda kikubwa kama hiki cha mbolea kimejengwa hapa kwa sababu ya mahitaji makubwa ya gesi na inapatikana huku. Hichi ndicho kiwanda kikubwa kuliko vyote Afrika ya Mashariki. Viwanda vyetu vyote vya sasa ukiviunganisha ndio vitafikia, havifikii kiasi cha saruji itakayokuwa inazalishwa hapa. Lakini kiwanda hiki kina ajira kubwa, watu zaidi ya 5,000 wataajiriwa hapa.
Aidha, Rais Kikwete amesema katika kuhakikisha viwanda hivyo vinafanya kazi bila matatizo yote, serikali inataraji kujenga reli kwa ajili ya kusafirisha makaa ya mawe kutoka Mtwara na Mangaka hadi bandarini kwa ajili ya viwanda hivyo. Akizungumza katika mkutano huo, mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli amesema ahadi ya ujenzi wa barabara katika mikoa ya kanda ya kusini, baadhi yao zimekamilika na nyingine zipo katika hatua mbalimbali, ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM katika kuboresha maisha ya wananchi hao kupitia miundombinu ya barabara.
Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, uliahidi katika kutekeleza ilani ya uchaguzi, na kwa ukweli na ushahidi unajionyesha wazi, umesimamia vizuri utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Umefanya kazi bila upendeleo wowote. Umefanya kazi kwa kujali maslahi ya Watanzania. Umefanya kazi bila kubagua makabila. Umefanya kazi bila kubagua hata itikadi za vyama. Umefanya kazi bila kubagua maeneo. Mungu atakulipa. Umati wa watu wengi waliokusanyika hapa wamekusanyika kwa sababu wana upendo mkubwa kwako.
Kwa upande wake, naibu waziri wa fedha Mwigulu Nchemba na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mtwara Mohamed Sinani wamesema mgombea wa rais huyo kupitia CCM Dr. Magufuli ni chaguo sahihi kutokana na utendaji wake.
Tunaamini kwamba Mheshimiwa Magufuli atakilea na atakiongoza pia chama chetu. Tunajua umahiri wake wa kufanya kazi.
Mheshimiwa Rais, usingekuwa unateua baraza la mawaziri, ungekuwa unaruhusu Watanzania wapigie kura waziri gani awe wizara gani, Dr. Magufuli angeongoza kwenye maji, kwenye elimu, mpaka jinsia, watoto na maendeleo ya jamii. Kila wizara angepigiwa kwamba yeye ndio wewe waziri. Watu walikuwa wakisikia unataka kufanya mabadiliko, wanasema sasa labda apelekwe kwenye reli, manake kwenye barabara ameshamaliza. Wengine wanasema apelekwe kwenye maji, manake huko kuna shida. Wengine wanasema, kwa hiyo hii ni dalili kwamba anatosha sasa kuziongoza wizara zote. Na mimi naamini Watanzania wote wanaoitakia mema Tanzania.
Sekunde kujiuliza waweke wapi kura, wataweka kwa Magufuli.
Naye mjumbe wa NEC mkoa wa Lindi Mama Salma Kikwete amesema miaka michache ijayo mkoa wa Mtwara utakuwa kitovu cha maendeleo nchini.
Mafanikio haya tuliyoyapata naamini yatazidi kusonga mbele na Mtwara itakuwa ndiyo kilele cha maendeleo. Yatunzeni maendeleo haya kwenu ninyi na kwa vizazi vijavyo.
Mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego amesema katika kipindi cha miaka ya hivi karibuni pato la wananchi wa mkoa huo limeongezeka kutoka shilingi 341,000 hadi 1,041,000 ikiwa ni ongezeko la shilingi 700,000. Jafari Haniu, TBC, Mtwara.